Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hali gani Mwanachomoza TV, langu jina ni Kalungu Psychomotive. Karibu tena ndani ya Command Your Day. When you command your day, you obviously win your day. When you win your day in segment, you win your life completely. Naitwa Kalungu Psychomotive, mtaalam na mbobezi wa masuala ya afya ya akili. Sasa leo bwana, kwenye Command Your Day nataka tuzungumzie kuhusu siku ya mtoto wa Afrika ambayo inaadhimisha kila mwaka Juni 16. Chanzo chake ni kipi, lakini pia nini ambacho tunapaswa kukumbuka au nini ambacho tunapaswa kufanya, utakifahamu hapa hapa. Kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Siku ya mtoto wa Afrika ilianzishwa mnamo mwaka 1991 na Umoja wa Nchi za Afrika OAU. Lengo ilikuwa ni kuweza kuwakumbuka watoto waliouliwa katika maandamano ya Soweto mwaka 1976, lakini pia watoto wanafunzi walioandamana kwa ajili ya kudai haki zao za msingi katika kipindi cha mwaka huo huo wa 1976 huko nchini Afrika Kusini. Sasa siku ya mtoto wa Afrika huwa inatukumbusha juu ya sisi kama wazazi watarajiwa, wazazi wa sasa na wazazi wa kizazi kilichopita, kwamba jukumu la kuhakikisha usalama wa maisha ya mtoto liwe letu na liwe kipaumbele cha kwanza, kwa sababu hakuna utu uzima bila utoto. Safari ya kuwa utu uzima au safari ya utu uzima huwa inaanzishwa na utoto. Kwa hiyo kila mzazi ana kila sababu ya kuweza kutengeneza mazingira bora kwa watoto wake na watoto wa majirani na ndugu, ili kesho yetu ikawe ni kesho njema. Kwa sababu huyo mtoto ambaye unampuuzia au pengine hauna muda naye ndiye kiongozi wa kesho na ndiye pengine mwalimu wa kesho. Sasa kama endapo ukikosa muda wa kuweza kumshirikisha, kumsaidia yeye kuweza kufahamu na kuziishi haki zake za msingi, na maana unapoteza nguvu kazi ya taifa lijalo. Watu wengi pia wafahamu nini hasa haki za mtoto. Kama siku ya mtoto Afrika huwa kuna vitu vingi sana vinaangaliwa. Watoto wana haki nyingi sana, pengine hata wewe unaweza kuwa unazifahamu au umezisikia lakini hauzijui. Na tofauti kati ya kusikia na kuzielewa haki za mtoto. Na wewe pengine ulikuwa mtoto lakini haukuwahi kujua haki zako. Mtoto ana haki ya kusikilizwa. Mtoto yoyote ana haki ya kusikilizwa. Naweza nikasema bahati mbaya ni kwamba wazazi wengi huwa hawawapi nafasi watoto wao ya kuwasikiliza. Na sio tu wazazi, yaani jamii bado haiamini katika mchango wa watoto. Wanaamini pengine watoto bado ni wadogo sana kuweza kuleta mchango chanya kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika maendeleo ya uchumi, maendeleo ya elimu, maendeleo mbalimbali katika sanaa, maeneo tofauti tofauti katika michezo. Yaani hawaamini kama watoto wana nafasi ya kuweza kuleta mchango chanya. Wanaamini bado ni watoto. Ni kweli kuna watoto ambao wana utoto, lakini kuna watoto ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kuleta mchango wa mabadiliko katika eneo fulani. Kwa hiyo watoto wana haki ya kuweza kusikilizwa. Kwa hiyo tuwasikilize watoto wetu na tuwasikilize watoto wa watu wengine, kwa sababu kupitia kuwasikiliza tutawafanya wajiamini na waweze kutuonyesha yale wanayoweza kutusaidia. Maana watoto wengi kwa sababu ya kutosikilizwa wamejikuta wakikua na vitu ambavyo wanaweza kuvifanya. Kwa hiyo vimedumaa kwa sababu ya kuambiwa wewe hauwezi na hiki hakiwezekani, au kwa sababu ya kukosa kupaza sauti zao na kusikilizwa. Watoto wana haki ya elimu. Mtoto ana haki ya elimu. Kama wewe ni mzazi, usimnyime haki mtoto wako ya kusoma, msomeshe ili siku ya siku ikifika, wakati ambao hata yeye amekuwa mtu mzima anajitambua, unaweza kumwambia nilikupa nafasi ya kusoma lakini ukaichezea. Kwa hiyo tuwape nafasi ya kusoma, yaani tujitoe tunavyoweza, ili wakishindwa washindwe wao na sio sisi. Sio mtoto baadaye akue aseme familia yetu kidogo haikuwa vizuri, wazazi wangu ilikuwa hivi na hivi na hivi. Mzazi, jitahidi kwa kadri unavyoweza ili mwisho wa siku usidaiwe. Hilo ni deni. Kwa hakikisha hakikisha na tuhakikishe kwa pamoja sasa Tunawapa nafasi watoto wetu elimu kwa kiwango tulichonacho. Naweza kusema elimu bora, lakini unaweza kawa hauna nafasi ya kumpa elimu bora, lakini kama una nafasi ya kuweza kumfanya asome, basi fanya hivyo ili kesho na kesho kutwa uweze kuondokana na madeni, kwa sababu kuna vitu vingine kiuhalisia vinaweza vikakulilia huko baadaye kwamba kwa nini kutupa nafasi ya kuweza kusoma wakati ulikuwa na nafasi ya kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tuwape nafasi watoto ya kuweza kusoma. Iko ni kitu cha muhimu zaidi. Jambo la tatu katika haki ya mtoto, mtoto ana haki ya kusaidiwa, kupewa msaada. Mtoto anapohitaji kusaidiwa asaidiwe. Sio wewe kwa sababu ni mtu mzima unataka na mtoto umtreat au pengine umfanye na yeye ajione kama mtu mzima. Hapana. Ulipokuwa mtoto watu walikusaidia kwa sababu ulikuwa mtoto. Na wewe kwa utu uzima wako jaribu pia kuishi au kuingia katika viatu vya mtoto. Mtoto mpaka akawa mtoto, maana yake ana utoto ndani yake. Kwa hiyo anahitaji kupewa msaada. Wape misaada pengine mavazi. Na ndio maana kuna vituo vya watoto yatima, ukiguswa nenda kawasaidie, wape misaada. Watoto wanahitaji faraja. Faraja wataipata wapi kama sio kwako? Hakikisha kama ukiguswa kufanya kitu kwa ajili ya mtoto fulani, fanya. Usilazimishwe, fanya kutoka ndani ya moyo. Yaani usifanye ili uweze kuwafurahisha watu wengine. Fanya kitu kitakachokupa wewe furaha. Saidia kwa kupenda, usisaidie kwa kulazimishwa, kwamba tumeambiwa tufanye. Kama unahisi moyo wako haukusukumi, sema tu bwana, mimi sitafanya kwa wakati huu. Lakini sio kwamba hautafanya kabisa. Sitafanya kwa wakati huu, ila wakati ujao nitafanya zaidi hata haya. Kwa hiyo nipe muda. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo watoto wanahitaji msaada. Tuwasaidie watoto wetu, tuwape nafasi ya kuwapenda. Kuna watoto wengine wamekosa upendo kiasi kwamba wamekuwa na chuki maisha yao yote. Hii ni changamoto kubwa sana. Na hiyo ni haki nyingine ambayo mtoto anatakiwa kupewa, haki ya kupendwa. Hem, tuwapende watoto wetu. Kuna wazazi wengine wana akili mbovu sana. Yaani maisha yao yote kila siku wamekaa kupandikiza chuki, visasi na migogoro kwa watoto wao. Jambo ambalo linafanya watoto wakikua waweze kuwa na mizigo mizito, wawe na maswali mengi kichwani yasiyokuwa na maana wala majibu. Yaani unamlisisha mizigo na visasi hata hajui chanzo chake ni nini. Huku ni kumtesa mtoto. Tujitahidi sana na ujitahidi sana kuwapenda watoto wako. Ni kweli unampenda sana firstborn, ni kweli unampenda sana lastborn, ni kweli unampenda sana secondborn, lakini tuwapende wote, tuwape haki zao, haki sawa. Treat them equally. Sio huyu pengine anapendelewa zaidi kuliko mtu mwingine. Na hiyo ni tabia ya wazazi. Wazazi wengine bwana wanapenda sana kuweka matabaka kwa watoto wao. Unakuta huyu anamhudumia zaidi, huyu anampuuzia. Hii sio sawa. Jitahidi sana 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 uweze kuwapenda watoto wako wote, maana huwezi kujua ni yupi ambaye atakusaidia. Kwa sababu ukirudi katika kumbukumbu au katika maisha yetu ya kila siku, watoto ambao wanaonekana kama sio msaada ndio baadaye huja kuwa msaada mkubwa sana kwenye familia. Wale waliokuwa wanaonekana kama msaada ndio huja kuwa mzigo mkubwa sana baadaye. Kwa hiyo jifunze kuwapenda watoto wako wote, kwa sababu hauwezi kujua ni yupi atakusaidia. Huyo unayemtegemea kuna siku anaweza akakugeuka, au unaweza ukamharibu kwa sababu ya kumwendekeza, kwa sababu kuna siku atashindwa kuishi wewe usipokuwepo. Jifunze kuwafundisha namna sahihi watoto wako ya kuishi. Yaani jifunze kuwafundisha watoto wako namna sahihi ya kuishi, ili siku hata usipokuwepo wewe wasipate shida. Hii itawasaidia wao waweze kuwa na ujasiri wa kuweza kukabili changamoto, kukabili migogoro na kuweza kuendesha maisha yao pasipo uwepo wako. Jifunze kuwapenda. Haki nyingine ya watoto bwana ni kucheza. Wazazi wengine wanawazuia watoto, usicheze, usifanye hivi, nikikuona unacheza na mtu fulani, yaani nitakuchapa sana. Mtoto ana haki ya kucheza. Mtoto mkalishe chini, mwelekeze. Na utoto kama nilivyokuambia huwa una tabia ya kupuuzia. Kwa hiyo unaweza kumwambia leo hiki, kesho akarudia tena. Ndio utoto huo, inabidi ujikaze, uvumilie mpaka umekuwa mtu mzima na ukajitambua. Ina maana safari ilikuwa ni ndefu sana. Kwa ndivyo inavyokuwa pia kwa watoto. Watoto wanahitaji kuvumiliwa. Utoto ni kuvumilia.
Vumilia madhaifu yao, warekebishe, jitahidi kadri unavyoweza, warekebishe, wasaidie ili waweze kustawi, wawe na ustawi wa kimwili, wawe na ustawi wa kiroho, wawe pia na ustawi wa kisaikolojia. Kwa sababu mwisho wa siku ukiwa abandon, ukasema bwana mimi watoto wamenishinda, yani sijui amani nitakuwaje. Wewe ni mzazi, wewe ni mlezi, jitahidi kuwalea watoto katika namna sahihi. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo ni wajibu wako wewe kuweza kuhakikisha unawapa nafasi watoto ya kucheza na watoto wenzio. Sio unamzuia, nikikuona unacheza na mtoto fulani nitakuchapa wewe. Mpe sababu kwa nini asicheze na yule mtoto. Kwa nini asicheze na yule mtoto? Ni vizuri na ni vyema kama endapo ukimpa sababu na sio kumpa sheria ambazo hajui kwa nini nimewekewa kikwazo cha hiki na hiki na hiki na hiki. Mwambie tu wazi. Ukimwambia ina maana atakuwa anajua sababu ya mimi kuzuiwa kurudi saa 1 au saa 12 za jioni ni hii na hii. Basi atakuwa anajua. Hata kama ukimwadhibu atakuwa anajua kwa nini naadhibiwa. Bahati mbaya wazazi wengi sasa, walezi wengi sasa huwa wanashindwa kuwaambia watoto wao kwa nini wanawaadhibu. Unakuta mtoto anachapwa, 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 analia, analia mpaka mtoto mwenyewe anaamua kulaani. Yaani mzazi ndo anatakiwa atoe laana, lakini siku hizi watoto ndo wanatoa laana. Yaani mpaka mtoto anasema sidhani kama wewe ni mamangu mzazi, sidhani kama wewe ni babangu, nahisi kama mmeniokota nyinyi, mimi sidhani kama mimi ni mtoto wenu, sidhani. Kwa sababu ya machungu na hasira wanazozionyesha wazazi kupitia kuwapiga. Mtoto anapigwa pigwa vibaya sana. Hii haipo sawa, hii haipo sawa. Na ndio maana tukizungumzia siku ya mtoto wa Afrika tunakumbuka machungu na majonzi na maumivu. Watoto zaidi ya mamia elfu waliuliwa, watoto zaidi ya 1000 walijeruhiwa wakiwa wanadai haki zao za msingi. Kwa hiyo mtoto pia ana haki ya kimaamuzi. Mtoto ana uwezo wa kuweza kuamua nini anataka na nini hataki. Matendo mengi sana yanatokea hapa katikati, matendo ya kikatili kwa watoto. Watoto wanakatiliwa kijinsia, watoto wanapigwa, watoto wanaumizwa, watoto wanatelekezwa. Hii inasikitisha sana, kwa sababu unashangaa watu namna gani wanakosa utu kwa ajili ya watu wasiojitambua. Mtoto hajitambui, kwa nini unamfanyia vitu vya ovyo ajabu? Msaidie ajitambue ili kesho na kesho kutwa akiwa mtu mzima akukumbuke, aseme kwa kweli bila fulani, bila wewe pengine nisingekuwa hivi nilivyo. Mfanye mtoto akukumbuke na akupende wakati anakuwa, hata kama ukiwa haupo, akawe na ushuhuda mzuri kuhusu aina ya malezi uliyompatia. Jukumu la kuwaleta watoto la wazazi, ila maisha yao yapo mikononi mwao. Kwa hiyo hata watoto pia wana haki ya kuweza kusema, wana haki ya kuweza kupinga ukatili juu yao. Mtoto unanisikiza muda huu, unaweza pia ukapaza sauti yako pale ambapo unapoona unafanyiwa ukatili wa kijinsia, unazuiwa kwenda shule, lakini pia unapigwa bila sababu, unateswa, unanyanyaswa, unasema, unasimangwa. Kama una nafasi ya kuweza kupaza sauti yako, basi paza sauti yako, waambie watu, bwana, kuna kitu fulani hakiendelei vizuri kwenye maisha yangu, naomba msaada. Kama nilivyosema, una haki ya kusaidiwa na jamii, na serikali, na wadau mbalimbali, pamoja na jumuiya zote zina nafasi ya kusaidia wewe mtoto. Kwa hiyo katika kuadhimisha siku ya mtoto Afrika, tunakumbuka kuhusu mambo ambayo watoto waliyafanya kwa ajili ya kuweza kudai haki zao, na waliweza kujitoa kweli kweli. Walijitoa sadaka kwa ajili ya wenzao wa kizazi hiki ambao wao sasa wanakuja kunufaika na hizi sheria ambazo zimetungwa kwa ajili ya kulinda haki zao za msingi. Leo hii mtoto anasoma, leo hii mtoto anasikilizwa, leo hii mtoto anapewa nafasi. Niliona kwenye habari kwamba kuna mtoto mmoja ambaye ameajiriwa katika kampuni ya Elon Musk. Yeye ni software engineer. Ana miaka 14 tu, ni teenager kabisa. Unaweza ukaona namna gani ambavyo pia watoto wanapewa nafasi katika kujishughulisha. Maana inasema kwamba akili za watoto zinatofautiana kulingana na upeo na uwezo wa kujitambua. Kwa hiyo watoto tuwaheshimu, watoto tuwalinde, tuwape nafasi ya kuweza kujaribu mambo fulani na tuwaamini, kwa sababu mtoto akiaminiwa anajiamini. Mimi sina ziada kufikia mpaka hapo. Nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo hapa hapa Chomozani. Langu jina ni Kalungu Psychomotive.
Nenda ni follow Instagram Kalungu Psychomotive, lakini pia unaweza ukatufollow kule Chomoza News kule Instagram, lakini vile vile unaweza ukashare hii link na mtu mwingine apate kujifunza zaidi, aweze kuelewa nini maana ya mtoto wa Afrika kila tarehe 16 Juni. Lakini pia vile vile unaweza pia ukawasiliana na mimi kupitia namba yangu ya simu ambayo ni 0755 25 60 39. Asante sana Mr. Evans nyuma ya kamera. Sina la ziada mpaka wakati mwingine. Kwa heri.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.